Hii ni project inaitwa Vital Infant Therapy Machine. Hii ni project ambayo inafanywa na participant watatu au wawili, huyu ni Moses, huyu ni Dennis na mimi ni Rita Renatus. Project yetu sisi inaenda kwa title ya Vital Infant Therapy Machine, ikiwa ni mahususi kwa ajili ya infants, yaani watoto wachanga. Tukisema watoto wachanga ni kwamba hapa tumekadiria wale watoto wenye siku 0, ila pia ambao wanaweza kuwa ni wana wiki 5 na kuendelea. Sasa wale ambao wanakuwa wamezaliwa na deformities tofauti tofauti. Hizo deformities ni mfano, kuna condition inaitwa jaundice, ambayo hii ni condition ya mwili kikawaida tunaita kama homa ya manjano kwa watoto. Lakini pia kuna hypothermia. Hii ni condition ya kwamba mtoto anakuwa amezaliwa lakini ngozi yake inakuwa au mwili wake hauna uwezo wa kugenerate joto. Basi sasa mashine yetu inafanya kazi gani? Mashine yetu ni multipurpose device au mashine ambayo imecombine parameters tofauti tofauti au vipimo tofauti tofauti, ikiwemo ni kama vifuatavyo, ambapo itakuwa inafanya controlling, inafanya management pamoja na treatment. Hivyo vifaa tofauti tofauti ni nini? Hapa hii sensor niliyoshikilia ni kwa ajili ya kupima SpO2. Hizo sasa ndo zile parameters au vital signs ambazo tunasema ni kwa ajili ya kupima SpO2 ambayo ni oxygen saturation ndani ya mwili, lakini pia hii sensor yetu itakuwa inapima heart rate ya mtoto ambayo ni hizo infants, lakini pia itakuwa inapima respiratory rate ya mtoto. Sambamba na hiyo kuna temperature sensor, ni moja pia ya essential parameters au vital signs ambazo zinapimwa kwenye infant. Sio hivyo tu, kuna UV intensity. Hii ni kwa ajili ya kufanya detection ya ile UV light ambayo kiwango cha intensity au UV intensity ambayo unakuwa umempatia mtoto. Sasa ni vitu gani au ni hiyo intensity gani ambayo tunaisemea? Intensity tunayoisemea hapa ni kwamba kuna watoto wanakuwa wamezaliwa na huo ugonjwa wa jaundice, ikiwa na maana kwamba maini yao hayajakomaa vizuri. Maini yao hayajakomaa vizuri, na maana bilirubin inayokuwa imezalishwa inashindwa kuchakachua zile seli. Bilirubin ndani ya mwili wetu inazalishwa kwa ajili ya kuchakachua seli, yani kuvunja vunja zile seli za kwenye mwili. Sasa inaposhindwa ndio inakuja hiyo condition ya manjano kwenye mwili. Sasa hii device yetu au hii sensor yetu ambayo iliyoko hapa, hii ni kwa ajili ya kudetect UV intensity, kiwango ambacho unampatia yule mtoto ambaye anaumwa manjano. Mashine yetu imefanya combination na vitu tofauti tofauti kama ambavyo vingine nimekusha visema na vingine ni kama kwa ajili ya kumsaidia yule mtoto ambaye ana condition ya hypothermia, kwamba mwili wake unashindwa kuzalisha kiwango cha kutosha cha joto. Kwa hiyo hii mashine itakuwa ina uwezo wa kumpatia yule mtoto ile joto na kiwango husika cha joto kwa ajili ya kusevu maisha yake. Sio hivyo tu, mashine yetu imeundwa na sensor, sound sensor kwa ajili ya kudetect crying. Mtoto tunaamini kwamba mpaka mtoto analia ni namna yake ya ku express discomfort iliyoko ndani ya mwili wake. Kwa hiyo hii itakuwa inaweza wa kudetect ile sound ya mtoto pale anapolia. Hii inaweza ikawa kwamba labda umemlaza vibaya mtoto, kwa kile kitendo kwamba umemlaza vibaya, yeye ana express kwa kulia. Sasa hii sensor itakuwa inaweza kudetect ile sauti na sauti itakuwa detected. Hapa kuna indicator nyekundu, ina maana itaonyesha kwamba mtoto ana indicator nyekundu ikiwaka inaonyesha kwamba mtoto analia. Sio hivyo tu, kuna mobile app ambayo imekuwa designed kwa ajili ya kupokea hizo information, na maana itamualert yule muuguzi au yule ambaye yupo katika control room kwamba mashine namba fulani, hiyo mobile app ni hii hapa. Hii mobile app ina zile essentials zote, kwa sababu ninaongelea kitendo cha crying, ina maana indicator itakuwa inaonyeshwa hapa kwamba mtoto sasa hivi anafanyeje, analia, kwamba bedi namba fulani au mashine namba fulani kuna mtoto anafanyeje, analia. Kwa hiyo nesi atakuwa alerted na atakuweza kumpatia huduma husika ambayo mtoto anaweza kuipata kwa wakati huo.